Wapendwa, karibuni. Kwa leo niko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha au zifahamu dalili nne za kifua kikuu. Utatambua vipi kwamba wewe una dalili ya kifua kikuu? Zingatia hizi dalili nne na uweze kujipima mapema. Dalili ya kwanza, kukohoa zaidi ya wiki mbili, na wakati mwingine upata makohozi yenye damu. Hii ni dalili mojawapo ya wewe kuwa na maambukizi ya kifua kikuu. Hivyo basi, unapokuwa na ndugu yako, rafiki yako, jirani yako amepata kukohoa kwa zaidi ya wiki mbili bila kuona nafuu yoyote, hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa inawezekana akawa na maambukizi ya kifua kikuu. Hivyo chukua tahadhari na kumpeleka hospitali mapema, au kama ni wewe mwenyewe nenda hospitali mapema kwa uchunguzi zaidi. Hatua ya pili, kupata homa zaidi ya wiki mbili. Wapata homa isiyopungua takriban wiki mbili tangu umeanza, watumia dawa homa ishuki, wachoma sindano za kushusha homa, lakini bado. Chukua tahadhari, hiyo pia ni dalili mojawapo ya wewe kuwa na maambukizi ya kifua kikuu. Kukohoa na makohozi yanayopatana na damu, namba moja. Namba mbili, homa zaidi ya wiki mbili na wakati huo umeendelea kutumia dawa lakini huoni nafuu yoyote. Tatu, kupungua kwa kilo zaidi ya kilo 3 ndani ya wiki 4 au ndani ya mwezi mmoja. Hii ni dalili mojawapo ya wewe kuashiria kwamba una maambukizi ya kifua kikuu. Tunategemea kama mtu mwenye afya yake anakula anashiba, japo kuongezeka kwa kilo takriban 0.5 1.5 kwa mwezi, lakini kwa bahati mbaya kadri inavyozidi kupima uzito ndivyo unavyoonekana umeshuka zaidi ya kilo 3. Nikisema kilo 3, labda umepima ukaonekana una kilo 33, lakini pamoja kupima tena ukaonekana na kilo 30, ukaja ukapima tena ukaonekana una kilo 27. Tunasema wewe una dalili mojawapo ya kuwa na maambukizi ya kifua kikuu. Hivyo chukua tahadhari na kwenda huduma sehemu ya kituo au sehemu ambapo kunatolewa huduma hizi kwa ajili ya kupata matibabu au uchunguzi zaidi. Wakati mwingine kutoka na jasho nyakati za usiku takriban zaidi ya wiki mbili. Mtu unaoga sehemu ya baridi, lakini bado waendelea kutoka jasho. Jasho hilo linakuchukua muda mrefu, waoga, wafanya nini, watulia, wakaa kwenye hali ya hewa nzuri, lakini baridi kwako halina msaada, wewe watoka tu jasho kwa takribani wiki mbili tangu umeanza kupata hiyo hali. Hii ni dalili mojawapo ya wewe kuwa na maambukizi ya kifua kikuu. Hivyo chukua tahadhari na kwenda sehemu ya huduma kwa ajili ya kupata huduma na uchunguzi zaidi wa afya yako. Niwakumbushe, dalili hizi nne ni kama zifuatazo: kukohoa zaidi ya wiki mbili au kuambatana na makohozi yenye damu. Mbili, kupata homa za vipindi zaidi ya wiki mbili bila kushuka hata kama umetumia dawa aina yoyote. Tatu, kupungua kwa uzito kwa zaidi ya kilo 3 kwa mwezi, badala ya kuongezeka wewe unashuka. Nne, kupata jasho jingi nyakati za usiku. Hizo ni dalili ambazo sasa kwako sio nzuri na usikae nyumbani. Chukua tahadhari, nenda huduma. Sasa hali hii inapotokea, nini unatakiwa kufanya? Kitu cha kwanza, nenda kwenye kituo kinachotolewa huduma au mpeleke ndugu yako kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kule atakapopima, yawezekana akakutwa na TB na akaanza dawa. Ili inawezekana isiwe maambukizi ya kifua kikuu, labda ni homa nyingine, akapewa dawa. Hivyo ndugu yangu, chukua tahadhari na ijali afya yako. Endelea kusubscribe ili uweze kujifunza zaidi. Asanteni.